Miongoni mwa dawa bora na yenye uponyaji wa uhakika na uponyaji wa haraka ni kuambiwa ukweli, kukemewa, kuambiwa juu ya makosa yako. Pamoja na dawa hii kuwa ni ya uhakika, ni dawa ambayo inachukiwa na wengi, na hivyo wengi inapofika sehemu ya kuambiwa juu ya madhaifu yao, juu ya makosa yao, juu ya kubadilika kutokana na mambo fulani ambayo wanayafanya ambayo sio mazuri, wanachukia na wanakuwa wanakasirika sana. Lakini mwishowe watu kama hawa wanaishia kwenye namna za maumivu sana na za majuto sana, kwa kuwa wanakuwa na tunda la kiburi ambalo tunda hili halitaki kuonywa, kuambiwa ukweli ama kurekebishwa juu ya maeneo ambayo wanakosea. Ukisoma katika kitabu cha Mithali sura 11 na huu mstari wa pili nasema, kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Kwa kadiri ambavyo unaweza kuendelea kuwa na kiburi, hautaki kuambiwa juu ya madhaifu yako, basi kwa vyovyote lazima utaenda kuangukia pua, lazima utaenda kujigonga tu, na aibu yako lazima itakuwa kubwa.